Amen. Haleluya, mpige Bwana makofi tena pale ulipo. Nataka nisikie amina nguvu. Haleluya. Haijatosha hiyo amina, sema tena amina. Haleluya. Ya muda wetu ni mfupi sana kwa sababu tunamaliza saa 6, kwa sababu kesho tuna ibada, na kila mwaka Mungu amekuwa akitupa neno la kusimamia la mwaka. Haleluya. Neno la kusimamia la mwaka. Kuna watu ambao kama kawaida yao wao ni kupinga kila kitu, lakini neno la mwaka ni kitu ambacho unatabiri kile ambacho unakitaka, Kile ambacho unakitaka kiwe kwa ajili ya mwaka huo, na sio kwamba tunanyanyuka tu kama unakuja unasema hapana. Sio unanyanyuka tu unakuja, hapana, bali Mungu anatupa neno. Mungu anatupa neno kwa ajili ya mwaka. Kwa hiyo na Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Nakumbuka kuna unabii tuliotoa mwaka 2010, watu wa kanisa la Maranatha hawatasahau, ilikuwa ni njia kuu, highway, kwamba tulisema magari mabovu yatapaki. Sababu highway maana yake Mungu anapita. Lakini mwaka 2015 unabii upo Facebook na pia upo kwenye YouTube. Mungu alisema anakwenda kubadilisha era. Maana yake ni inakwenda kuanza new era ambayo vijana watachukua madaraka. Nilitamka hivyo, nilisema na Mungu atanyanyua watumishi vijana, lakini pia kwenye nchi nilisema kwamba wataingia vijana, na kweli mwaka huo ndio mwaka ambao tunaweza kuona vijana wakiingia madarakani na mpaka sasa hivi. Haleluya. Hebu pigie Bwana makofi kwa sababu yeye anajua. Kwa hiyo tuyatamka yanakuwa, na yale ambayo tunasema yanakuwa. Kwa hiyo na mwaka huu Mungu amenipa neno, sio kwa ajili ya kanisa la Maranatha peke yake, hapana, bali ni kwa ajili ya taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo lilitokea, wala wananifuatilia kwa njia ya mtandao, kuna jambo lilitokea na nikasema kwa mtu fulani alifanya kitu, mtumishi alifanya kitu ambacho kilikuwa kimeshtua, nikasema kwa hiki Mungu hatamwacha, Mungu atafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapotamka yale matamko yanakuwa. Haleluya. Kile nimekuja safari hii wana wanasikiliza, kama wanasikiliza hapa, watumishi wanasikiliza, na mimi neno hili linaweza hata watu wengine Mungu akawapa kwa jinsi ya tofauti, kwamba tunaanza kipindi kingine. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Yamepita mambo mengi, yamepita vipindi vya makanisa, watu kuongezeka kwenye makanisa, lakini kuna mambo yalikuwa yamepungua ambayo sasa kwa mwaka huu ndio Mungu anakwenda kufanya kitu. Tunaanza kipindi kingine ambacho Mungu anacho kwa ajili ya taifa na kwa ajili yako binafsi. Haleluya. Kwa hiyo mwaka huu tutapata neno letu tutakaosimamia ni kitabu cha Habakkuk. Habakkuk sura ya 3 na mstari ule wa pili. Habakkuk sura ya 3, lakini nitasoma tu kuanzia mstari wa kwanza. Anasema sala ya nabii Habakkuk. Sasa na hiyo ni sala ya nabii John Nengala. Hiyo ni sala ya nabii kwa jina lako. Haleluya. Utataja jina lako, sala ya nabii. Amen. Kwenye ile mstari wa pili anasema, "E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Na e Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema." Mwaka huu tunaupa jina au ni mwaka utakuwa ni mwaka wa uamsho na udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Natamka tena, mwaka huu utakuwa ni mwaka wa uamsho. Sijasikia amina yako. Huu mwaka wa uamsho na udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Piga kelele zaidi tena, mwaka wa uamsho.
Sio kwa ajili ya taifa, sio kwa ajili ya kanisa hili. Hii natamka kama mtumishi wa Bwana, kama nabii wa Bwana, kwamba kila anayenisikiliza kwamba mwakani tunaanza kuona uamsho na utembeo wa Roho Mtakatifu ndani ya taifa na mataifa kwa jina la Yesu. Piga tena shangwe na vigelegele. Haleluya. Nabii anasema fufua, maana yake sasa uamsho, fufua kazi yako. Maana yake ndio maana kwa nini anasema uamsho? Maana yake alikuwa anaomba Bwana fufua kazi yako katikati ya miaka. Walikuwa kwenye wakati mgumu sana. Ndipo kipindi ambapo Mungu anasema anatuma taifa la Wakaldayo kwenda kuwaadhibu wa taifa la Israeli. Ndio nabii hapa anaomba Mungu, naomba kwamba utukumbuke. Na kwa hiyo akawa anaomba kufua kazi yako katikati ya miaka. Haleluya. Mungu amekuwa akitenda mambo makubwa, matendo makubwa. Tunaposema kufufua, maana yake kitu kilicholala, kitu ambacho kimesimama, kilikuwa kinafanya kazi vizuri, lakini sasa hivi hakifanyi kazi vizuri. Hakuna mtu ambaye yoyote ambaye ametembea miaka ya 90, miaka ya 80 aliona jinsi ambavyo kanisa la Mungu, ambapo kulikuwepo kuna nguvu za Mungu, ambapo kulikuwepo kuna mambo mengi yanaendelea. Sasa hivi kweli makanisa ya majengo ni makubwa. Kweli sasa hivi tunaona kwamba watu wameongezeka kwenye makanisa, lakini ile nguvu ya Mungu ndani ya makanisa ni ndogo sana. Ile nguvu ya Mungu, kuna mambo mengi yamelala. Ukienda sasa hivi makanisa, ibada za katikati kwenye makanisa mengi ni tatizo. Ukienda makanisa mengi, mikesha iliyokuwepo imekufa. Watu kushuhudia mitaani imekufa. Kuona zile nguvu za Mungu vikitembea ndani ya kanisa, ile kiu kila vinavyoendelea, watu wanapoteza kiu ya Mungu kwenda kanisani. Kwa hiyo sasa wanapoteza, lakini Mungu ameniambia baada ya kutoka kwa maombi kwa muda mrefu kwamba sasa ule uamsho halisi ambao watu walikuwa wanausubiri, ambao watu walikuwa wanaungojea, Bwana mwenyewe anakwenda kufufua kazi yake katikati ya miaka, anakwenda kufufua yale yaliyokufa, anakwenda kufufua kanisa la kweli linakwenda kuonekana ndani ya Tanzania. Haleluya, haleluya. Uamsho unapotokea hatutawahimiza watu kuja kanisani. Uamsho unapotokea watu wenyewe watataka, watu wataanza kuomba. Tuliona hapo nyuma watu walikuwa wanakwenda kwenye maombezi, which is good, watu wanakwenda ni sawa, lakini inapokuja uamsho, maana yake Mungu anakwenda kutembelea mtu mmoja mmoja. Watu watakuwa makanisani wanamtafuta Mungu, wanamwomba Mungu. Nataka niseme watumishi wa Mungu wanasikiliza kwamba Mungu ameniambia kwamba uamsho unakwenda kutokea. Mungu anakwenda kufufua kazi yake katikati ya miaka, na inaanzia mwaka 2023 tutaona utembeo wa Mungu, udhihirisho wa nguvu za Mungu ndani ya makanisa. Haleluya. Na uamsho unaanza na mimi, uamsho unaanza na wewe. Tutaona watu, tutaona wokovu, tutaona watu wakiokoka, tutaona watu wakitubu, tutaona mikutano ikifufuka, mikutano ya Injili, tutaona masokoni watu wanahubiri, tutaona vitu vinatokea, tunaona mambo makubwa. Oh, wakati kama huu nilikuwa nausubiria, wakati kama huu ambapo Petro alikuwa akitembea kiguu chake kinaponya wagonjwa, wakati kama huu nilikuwa nausubiria ambapo watu watakaa majumbani kwao wakimwomba Mungu usiku kucha. Wakati kama huu mikesha watu wakiwa makanisani wakimlilia Mungu. Wakati kama huu tutakwenda kuona uponyaji halisi wa Mungu ndani ya watu. Wakati kama huu tulikuwa tunaongojea, katika tulisikia kwa watu kwamba Mungu anatenda, sasa tutasikia tena Mungu anakwenda kuachilia nguvu yake ndani ya makanisa. Naona watu wanasifu na nguvu za Mungu zinashuka pale, watu wananena kama zamani, watu wanalia kama zamani. Piga makofi tena, piga shangwe tena. Wakati kama huu tumengoja, tumeusubiri, nami natangaza kama nabii wa Bwana, wakati umefika, wakati ndio sasa wa uamsho wa kweli ndani ya makanisa, wa uamsho wa kweli kwenye kila kanisa. Ninatangaza kama habari hizi tunazitangaza, watu wasikie kwamba uamsho unatokea Tanzania, uamsho unatokea Afrika.
Kote kama Mungu amesema ni wakati wa uamsho na udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Tumeona kwenye makanisa watu kila Jumapili ni mapepo yakilipuka, lakini nasema mpaka 2023 kila Jumapili watu watajaa Roho Mtakatifu, kila Jumapili watu watakuwa wakinena kwa lugha, kila Jumapili tutaona utukufu wa Bwana. Tunaona haleluya, tunaona haleluya, tunaona mikutano mikubwa, tunaona Bwana aliandaa. Sikiliza, haina maana kama magumu hayatakuwepo. Mwaka 2023 kutakuwa na magumu, kutakuwa na majanga, lakini Bwana akaniambia wale ambao watakaoomba. Ndio maana kanisa lina nafasi kubwa sana mpaka 2023, maana watu watakimbia kanisani, msaada huko kwa wanadamu. Mpaka atakapokuwa magumu, kanisa litasimama, kanisa litatoa ayayaya, utanielewa nachosema. Kanisa litatoa majibu kwa ajili ya wanasiasa. Bwana anafungua kwa ajili ya marais. Bwana anafungua, watakimbia kwenye milango ya kanisa. Bwana ananiambia mwaka 2023 ndoa zilizokufa zitakuja kufufuliwa, biashara zilizokufa zitakuja kufufuliwa, huduma zilizokufa zitakuja kufufuliwa. Ninasema hujanielewa, zitakuja kufufuliwa, zitakuja kufufuliwa, zitakuja kufufuliwa. Ninatangaza mwaka wa ufufuo, mwaka wa uzirisho, mwaka wa Roho Mtakatifu, mwaka wa amsho. Ninaona vijana waliojaa upako wanahubiri neno la Bwana. Ninaona viwete wanatembea, kansa zinapona, ninaona vitu vinayeyuka, ninaona miujiza isiyokuwa ya kawaida. Twalisubiri kama feki ilikuwepo, natangaza original. Kama feki ilikuwepo, natangaza original. Kama feki ilikuwepo, natangaza original, natangaza original. Piga vigelegele, piga shangwe, ninatangaza original, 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 original. Roho Mtakatifu mwenyewe. Haleluya! Nabii za kweli zinakwenda kutokea mwaka 2023. Nina uhakika na nachosema, ninajua kama kuna nabii yoyote lazima ataona, utasikia nabii zinazotoka. Ni mwaka wa uamsho, ni uamsho tu, ninasema ni uamsho unakwenda kutokea, itatikisa Tanzania, itatikisa makanisa, yatajaa watu, watu watashangaa, hakuna kugombania watu, maana wamejaa. Na uamsho huo sio kwenye Pentekoste, utapita Lutheran, utapita Katoliki, utapita sehemu mbalimbali, utapita kwa jina la Bwana. Uamsho unakwenda kutokea. Ninasema uamsho tabaka mpaka 2023 yanavunjwa, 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 yanavunjwa. Heshima ya watumishi wa Mungu inaongezeka 2023 inaongezeka. Ninaona Roho wa Bwana, ninaona upepo wa Roho Mtakatifu unavyotembea. Watumishi wengi walikata tamaa, walivunjika moyo. 2023 Bwana mwenyewe anafufua kazi yake iliyokufa, iliyolala, iliyokufa, iliyolala inafunuliwa. Piga tena shangwe. Naona mikesha watumishi wa Bwana kwenye makanisa, naona mikesha inafufuliwa, naona haleluya, naona mikutano mikubwa inafufuliwa kwenye magari, watu watahubiri masokoni, hawataambiwa, wanainuka wenyewe. Ninaona maombi ndani ya watu, ni mwaka watu kuomba. Mimi nakwambia, utaniambia mwenyewe, na lazima uombe. Anasema Bwana, kwa sababu mwaka 2023 Bwana anapiga gazana. Ni kweli kanisa liliama, kanisa liliondoka, lilionekana kama kuna kitu, lakini Bwana anasikitika. Kwa maana yake Bwana anataka Uamsho Tanzania, Afrika. Inatangaza tena Tanzania inakwenda kuwa senta ya uamsho Afrika, senta ya uamsho duniani. Kuna vijana Bwana anawaandaa, kuna watu utashangaa mwaka 2023 kuna majina ya watumishi wasiojulikana wananyanyuka, vijana wadogo wenye moto, wenye utukufu, wenye mamlaka, wenye uweza, wanainuka ndani ya taifa, ndani ya taifa. Ninaona wimbi linatembea, wimbi ya Roho Mtakatifu. Haleluya tena, haleluya tena. Uamsho na uokozi, maana yake Bwana aleta maandalizi, maana yake pia uamsho wa uchumi ndani ya kanisa. Niliona Bwana, watu wa Mungu walilia sana, waliteseka sana, walipigwa sana, uchumi wao ulipigwa sana, mambo yaliharibika sana, vitu vyao viliharibika sana, lakini kibao kinageuka, maana hutatumia nguvu, bali Bwana ule uwepo, ule upako unavuta tu, utavuta pesa, utavuta kiti, utavuta uponyaji, utavuta amani, utavuta furaha, utavuta tu. Wale ambao hawakuelewi wataelewa tu kwamba una Mungu, maana alipo Mungu, je, anabadilisha, je, anageuza. Nami naona 2023 ni mambo ya ajabu yanayotembea, shuhuda za ajabu. Ninaona hata televisheni za taifa zinakwenda kuonyesha miujiza kama imetokea, miujiza ya kweli, watu watashangaa kama inatokeaje, wataona kansa inapona, wanashangaa, vilema wanatembea, watu wanashangaa, vipofu wanaona, watu wanashangaa, magongo yanatupwa, watu wanashangaa, ndoa zinaponywa, watu wanashangaa, ndani ya mabaa yanafungwa, mabaa mengi 2023 yanakuwa makanisa, kila mambo yanatokea 2023. Tunaona waganga wa kienyeji wengi wanaacha uganga, wanaokoka. Tunaona makahaba wengi wanaokoka, wachanguliwa wengi wanaokoka, biashara za ugiza zinaharibiwa, wale waliopinga ulimwengu wamefika tauka. Kanisa la kwenda Bwana linakwenda kuonekana 2023 ni mwaka hatari sana. Japokuwa kwa upande mwingine 2023 utakuwa ni mwaka ambao ni wa taabu. Kwa upande mwingine kuna taabu. 2023 kuna taabu, kuna watu watakimbia kati ya mambo ambayo ni magumu yatakayokuwepo, lakini kanisa la Bwana, Bwana atatubeba, Bwana atatusaidia. Naona kanisa ambalo kama lipo katikati Shushani ndani ya Misri, naiona Bwana atatusaidia, hatatuacha katika magumu, Bwana hatatuacha. Ndio maana sasa Bwana kumbuka rehema. Haleluya, haleluya tena. Tegemea uchumi wako kufufuka. Kama unapoona tegemea kile ambacho kiendi kinaenda. Haleluya. Nasema tena, sema amina kwa nguvu. Haleluya, haleluya. Sema Bwana fufua. Kwa sauti tena, sema Bwana fufua. Haleluya. Bwana sema Bwana uisha. Haleluya. Piga kelele kwa sababu Bwana uisha. Bwana fufua. Haleluya. Bwana asikupite, akusaidie. Haleluya tena. Sasa kazi yangu leo haikuwa kuhubiri. Kazi yangu ilikuwa ni kutabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi umesikia ni mwaka wa nini? Wa uamsho. Sema ni mwaka wa uamsho na udhihirisho wa nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Sasa ni mwaka wa uamsho na udhihirisho wa nguvu za nani? Za nani? Za nani? Za nani? Za Roho Mtakatifu. Sasa nisingetaka kwenda sana, ila na mimi umepata na dunia imesikia kama nilivyosema. Kwa hiyo tutaanza kuona tunatembea hivyo.
Ibada zitaongezeka, maombi yataongezeka. Yaani mwaka huu tunataka tuongeze, kama ni maombi sana, kama ni hiki sana, kama ni kutoa sana, kama ni kushuhudia sana, kama ni hiki sana. Kwa hiyo tunataka kuona kama kanisa la kwanza ambalo lilivyofanya ndivyo wanataka kuona katika mwaka huu wa 2023. Kumbuka kwamba ni mwaka ambao unakwenda sambamba. Kuna magumu kwa upande mwingine, lakini kwa upande mwingine kwa kanisa kuna utukufu. Maana pale ambapo penye magumu ndipo ambapo utukufu wa Mungu utaonekana. Kanisa lazima litaomba, kwa sababu kutakuwa na magumu yanayotokea, na wale watakaoomba peke yake ndio watakaofanikiwa. Nimalizie. Nilipokuwa kwenye maombi nikaonyeshwa, nilikuwa mahali nikakutana na watu, na watu walikuwa wanataka kunipiga risasi, lakini walipojaribu kupiga ile risasi haikufanikiwa kutoka katika maono, lakini nikaonyeshwa kwa sababu ya nini? Ya maombi. Kwa hiyo watu waliokoka watafichwa, watafichwa. Hakuna mchawi atakayekuweza, hakuna chochote kitafanikiwa kwenye maisha yako, kwa sababu una Mungu ambaye anakulinda. Utaenda kuona mambo makubwa ya ajabu ambayo yanaenda kutokea 2023. Ni mwaka wa ajabu sana. Kwa hiyo ni mwaka wa kukaa kwenye maombi, ni mwaka wa kuomba. Kwa hiyo usikae tu kaa legelege, omba na utarejeshewa kile ambacho kimepotea. Nguvu za Mungu zitakuwa juu yako na upako wa Mungu utakuwa juu yako, na sisi tutakwenda kuona kanisa hili hapa mwaka 2023 utashangaa watu wametoka wapi, kwa sababu watu watakuja kutoka kila kona, kanisa litajaa, utashangaa. Utashangaa, unaweza kushangaa hata kanisa hili tukavunja, tukaongeza zaidi, kwa sababu watu watakuwa ni wengi. Na sio hapa tu, makanisa mengi watu wataonekana, watu watakuja. Kiu ya Mungu itakuwa ndani ya watu, wanamtafuta Mungu wa kweli. Watu wamechoka kudanganywa, watu wamechoka. Kwa hiyo wengi wataponya mioyo yao, Bwana atawarehemu, Bwana atafanya kitu cha ajabu. Ninaona watu wakinyanyuliwa, watumishi wa Mungu wa kweli ambao wana wivu wa Mungu. Paulo ulipo, naomba usimame. Haleluya. Ni wakati sasa wewe kumwambia Mungu. Wakati huu sasa nataka tuingie kwenye wakati wa kumwambia Mungu kwa ajili ya neno hili. Kama kwambia hatuna muda mwingi sana. Sasa ibada yetu inaisha saa 6. Kwa ni mwaka kwamba umepokea neno la Mungu hili. Haliwezi kuwa kwako kama hujaliamini. Na ukiliamini, amini kwamba ndoa yangu inafufuka. Amini kwamba biashara yangu inafufuka. Amini kwamba kile ambacho huduma yangu inafufuka. Kama ni huduma maombi, kama ni huduma yoyote, chochote kilichokufa kinakwenda kufufuka. Haleluya. Kwa lazima uanze kuamini kwamba haya yaliyosemekana yanatenda kutokea. Hata wanaofuatilia kwa njia ya mtandao, anza kuamini kile ambacho Mungu amesema. Ule upako hata jioni ya leo uanze kushuka. Hebu anza kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako. Kila mmoja anza kuomba, anza kuomba. Karabasaka baba, asante kwa ajili ya neno la kinabii ambalo tumelitabiri ndani ya taifa, ndani ya kanisa hili, neno ambalo Baba udhihirisho wako unakwenda kuonekana ndani ya kanisa, ndani ya watumishi, ndani ya waombaji, ndani ya achia sasa na kuomba, jiachie tu. Asante kwa ajili ya neno hili, ninaliamini Bwana, ninalipokea, linakuwa la kwangu, ninalipokea katika jina la Yesu. Neno hili Bwana linakuwa kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kwa Bwana uamsho huo unakuwa kutokea. Tuma uamsho huo, tuma uamsho huo, tuma uamsho huo ndani ya kila eneo kati ya Tanzania. Tunaachilia Baba neno liliende na tangaza mwaka huu ni mwaka wa uamsho, mwaka 2023 ni mwaka wa uamsho. Tutaona uamsho, tutaona uamsho, tutakwenda